Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma Platnumz.
Mm.
Esma Platnumz bwana ameweza kutoa watu ambao anawashukuru kwa kuweza kuwa naye kwenye maisha yake yote mpaka anauona mwaka 2021.
Mm. 21.
Lakini vile vile ameweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao anaelezea jinsi gani ambavyo mateso, manyanyaso, vikwazo vingi vya hapa na pale alivyoweza kupitia huko nyuma mpaka kuja kufikia mwaka 2021.
Alivyopitia. Mm, kweli. Okay.
Sasa ujumbe wa Esma wacha tuwasomee kwa haraka haraka, alafu tuje tuwatajie watu ambao kaweza kuwataja hapa ambao ndo nguzo yake walioweza kuambatana naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mashabiki, marafiki.
Nawashukuru. Mm.
Huyu hapa Esma anasema kwamba maisha ni mafupi sana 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 tu. Tumeuaga mwaka 2020, kwa sasa tupo 2021. Mwaka wa maendeleo, mwaka wa kufuata nini unahitaji katika maisha yako na sio nini wanataka walimwengu. Magumu mengi nimepitia katika biashara, mahusiano, ila najua Mungu ndiyo mpangaji wa yote. Dear 2021, nina vingi sana vya kufanya vya malengo, maendeleo. Mungu nisimamie nami, kwamba nami kwako hakuna kinachoshindikana. Nilindie watoto wangu, sababu ndiyo maisha yangu. Endelea kuwalinda vipenzi vyangu, sababu wao ndio wananifanya niwe na furaha muda wote. Ninawapenda sana.
Mm.
Alafu akasema Happy New Year, akawatagi pale watu ambao ndo wapenzi vyake, vipenzi vyake ambao wanamfanya kila siku yeye aendelee kuwa na furaha.
Vipenzi vyake. Okay. Mm, kweli.
Wa kwanza ni Taia, mtoto wake mkubwa wa kike.
Mtoto wake mkubwa. Okay.
Wa pili ni Baby Taraji wa Kuache.
Okay, mtoto wa Petiti.
Wa tatu ni Mama Dangote.
Mm.
Wa nne ni Diamond Platnumz.
Kabisa.
Wa tano ni Romy Jons.
Okay.
Wa sita ni Uncle Shamte.
Mm.
Wa saba ni K Jones, mke wa Romy Jons.
Mke wa Rom Jones. Okay.
Wa nane ni Baby Naji.
Mke wa Raiza. Mm.
Wa tisa ni Bi Mwaje.
Okay.
Ni nani huyu?
Simpati huyo.
Mtokea sasa unataja wote.
Atakuwa ni ndugu wenda.
Bi Mwaje.
Mm.
Wa 11 ni Mausta.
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 Okay.
Wengine ni mashabiki.
Wengine atakuwa mashabiki.
Wa 12 ni PETMAN wa Kuache.
Na hapo wamepangwa kulingana na thamani ya mtu kwake.
Thamani ya mtu kwake.
Ukija ukaangalia kaanzia mtoto wake Taia, Taraji, Mama Dangote, Diamond, na nani tena, Rom Jones, Uncle Shamte, yani wale wote, yani ukiona unaenda mpaka wa mwisho atakuwa huenda atakuwa na thamani ndogo sana.
Mama Dangote, Diamond, Romy Jones, Uncle Shamte. Unaona wale mandugu nini?
Yani mpaka wale tajwa wana thamani kwake.
Lakini wote wana thamani.
Okay.
Kuna PETMAN wa Kuache, lakini vile vile wa 12 ni Amjuju.
Juju.
Amjuju.
Okay.
Wa 13 ni The Twin. 28. Lakini wa 14 ni My Heart is not, anasema kwamba is not a toy. My heart is not a toy.
Toy. Jina hilo.
Hilo ni jina.
Mm.
My heart is not a toy. 16 ni Esma Platnumz Smile.
Mashabiki hao.
Shabiki hawa.
Mm.
Wa 18 ni Esma Platnumz Mwanza.
Mm.
Mwingine ni Wema Memes.
Okay. Wema Memes wale mashabiki wa Wema.
Mashabiki wa Wema wale.
Mm.
Mwingine huyu hapa anaitwa Witch Ducks.
Mm.
Lakini mwingine ni Dr. Sandra Mama Dangote, shabiki wa Mama Dangote huyo.
Mama Dangote. Nampata, okay.
Mwingine sasa kwamba mwingine ni Nange wa Abidi.
Nange wa Bidi.
Nange wa Abidi.
Da, au ni watu ambao ndo yani watu wa karibu furaha, yani yeye akipata tatizo anaweza kumkimbilia hata kwa Wema Memes.
Hawa ndio watu ambao wanampa furaha.
Akipata tatizo anakimbia kwa Baby Naji. Akipata tatizo anakimbia kwa Dr. Sandra, Mama Dangote. Akipata si tatizo kwa Esma Platnumz wa Mwanza. Kwa hao ni watu ambao yupo nao karibu. Wakina Diamond wenyewe ni Constant, wakina Mama Dangote, Uncle Shamte. Hao ni watu ambao lakini
PETIMAN Makocha ametoa mpaka Msizwa yupo.
Msizwa hayupo.
Yeye huyu Msizwa hana mchango wowote kwa
Manake muda wote zakafunguliwa hata kesi. Akionekana tu kwa Esma.
Hana mchango.
Umejia nini?
Maana yake yani huyu ni mtu ambaye Hana faida yoyote Esma.
hana fedha yoyote. kwa Esma. Dunia ina mambo. Watu wana roho ya Rabbi.
Kwa mali alizoacha baba.
Hapo ndo Hapo unakuta kimbwembwe kinaingiaga kuwa kinaanziaga hapo. Kwamba Msizwa ambao amefunga naye ndoa juzi kati hayumo kwenye orodha ya watu. Wakina Juma Lokole hayupo kwenye orodha. Shida kuelewa mimi namna gani? Au Juma Lokole ndo aliyesababisha, aliyemleta Msizwa, kwa sababu alisema kwamba yeye ndo aliunganisha. Kashachukiwa na Esma. Kwamba Juma Lokole ndo alisababisha ukanitia mwanaume Hayupo.
Kwindarini.
Manake sio watu wa muhimu hao, wakina Juma Lokole, wakina au piga chini kitanda. Wamewekwa wakina Memes, wakina nani, wakina Juma Lokole wameachwa. Hatari sana hii dunia. Dunia ina mambo.
Hamisa Mobetto
piga mbali buti la hatari yule, wakati alikuwa ni shoga yake, wana mchongo ya vitenge nini na zile vitenge vimeshaishia si wapi.
Hii tunaweza tunapoingia mwaka mnapunguza
Unapunguza watu. Kwa hiyo Juma Lokole ameshapunguzwa. Wapi Juma Lokole? Yupo Dubai anakula bata. Ni hatari sana mambo ndugu yangu. Wewe Juma Lokole mwana mshikaji leo hii kwa Esma haonekani.
Ile inawezekana. Inawezekana nani? Inawezekana PETIMAN wakarudiana na Esma.
Na of course kwa sababu
hata kama hawatarudiana lakini hadi hivi labda wako anagusa mdogo.
Ile point ile ya mshikaji ile ambayo aliandika ile si page gani tuliona siku ile kwamba Esma alikuwa na Msizwa lakini Petit alikuwa anachukua nafasi, Msizwa hayupo, Petit anaingia. Na Esma akaja aka comment pale akaonyesha kama vile kile kitu amekisupport ilikuwa ni kweli. Kwa huenda kweli Petit bado walikuwa wanapendana. Unajua bana siku zote wanasema mtalaka haachwi. Wameifunga ndoa, maana yake pia hadi kufunga ndoa alikuwa anakubaliana. Petit mwenyewe akasema kwamba Ambaye ashawahi kuolewa, changamoto sana ndo.
Jiepushe sana kwa mwanamke aliyeolewa.
Ila kuna wengine pia Kuna wengine pia ambao wameolewa wana msimamo pia kwamba ulinitesa, sasa unaweza kuona nimpata mwanaume unajifanya unakuja kwangu na unanijali.
Bado wako wote pamoja. Wana misimamo
Kwa kuna wengine ambao wanakuwa na roho, hawana roho ile ya kurudi kule alikotoka. Lakini ikiwepo ile kikubwa tu wanasema kwamba hivi mwanamke ana nafasi kubwa kurudi kwa ex wake endapo atakuwa na mtoto.
Nakubali.
Kwa mfano kama Esma na Petit wana mtoto. Kwa kile inawezekana ni kisingizio kikubwa sana. Mtoto si anataka nini, mtoto kamsha majina anamtaka muone babake usiku saa 8 mtoto anaanza kukoloma kama kuku. Anapeleka kwa Petit usiku. Kwa maana yake Wanalala.
Akifika kule wanalala.
Mimi siwezi kurudi usiku, wewe lala tu. Kwa nini? Kwa hiyo hivi vitu bana waga ni changamoto sana. Umeona? Tuwe makini. Tuwe makini sana.
Kwa wale ambao hatujaoa.
Ambao hatujaoa, ambao tunatarajia kuoa. Japokuwa wanawake kuna wengine pia, ila mimi nikiwa mwanamke ambaye ana mtoto, aniambie mume wake ambaye ana mtoto aleza naye anaishi wapi?
Mimi nataka kwanza uwezo wake kipesa.
Okay. Ili asije akakuzidi.
Akinizidi si ndo mwanamke hatakuwa ananisikiliza.
Sasa akiwa na pesa nyingi alafu au yeye kitandani yuko vizuri, bado atakuwa anamkumbuka mtu wake. Wewe una pesa zako, yeye yuko vizuri kitandani. Atasema yani kwa kweli watu kwa baba Naima, yani kwa baba Naima alikuwa vizuri sana. Lakini wewe hapana kabisa, basi tu yani acha tu liende. Ni hatari sana. Kuwa makini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.